Ndondi. Tunatua katika mashindano ya Nairobi Kolakoda Nightmare, mashindano ambayo yatakuwa yanaandaliwa usiku wa leo. Baadhi ya mapigano ambayo yatakuwa yanashuhudiwa zaidi na kusubiriwa na mashabiki ambao watakuwa wanafika eneo hilo la Mass House hapa kaunti ya Nairobi ni pigano la mkanda wa Afrika Mashariki na ya Kati, pigano ambalo litakuwa linamkutanisha Mkenya Joash Onyango ambaye kwa jina wanasema kwamba King Josh, ambaye atakuwa anazichapa dhidi hasa ya mpinzani wake bondia kutokea nchini Tanzania ambaye ni Benjamin Mchunguzi. Sasa tulizungumza na wote wawili na pia tukapata kauli kutoka kwa rais wa hasa ndondi za kulipwa humu nchini ambaye ni Ruben Ndolo. Anazungumziaje hasa mashindano hayo na pakubwa mashindano haya ama ndondi ya kulipwa humu nchini? Tuwasikize mabondia na usimamizi.
I had a game on February. So from December nimekuwa tu nikitrain intense knowing that niko na upcoming games. No. So hakuja kuwa na rest. In my mind already I know in my mind I know I'm a world champion. So hii itakuwa tu ni kama tunakuja kuconfirm. One year hata ni mingi lakini ni sawa, acha tu nituweke hivyo one year. I see myself representing in big stages. Yeah, Dazan, Matchroom. After this we sat down with our team na bado tutakuwa tuna defend the title. Then from there probably November, yeah, I will be fighting for Commonwealth or WBA. It's just trying to get inside my mind. Hizo tumezoea. I've been in this sport for long. Watu kwa hizo mdomo ndo tunataka. So kesho I hope amechunguza kenye hizi mkono hufanya. Kama hajachunguza is in a big big trouble.
Huko naweza kusema nimekuja kumchunguza George, anaitwa Onyango, sio? Asijui Onyango gani, sijaelewa ni Onyango ya nini. Sijui maji. Sasa mfalme gani anaweza kaa queen baadaye. Hiyo inageuka. Umeshaelewa? Kwa hiyo ukisema kwamba sijui Onyango ni queen, ni mfalme, angalia sije ikawa queen. Kwa sababu pale kuna sehemu moja akaniambia kwamba oh, raundi ya 4 uvuki, nikasema baba angalia sasa raundi ya pili wewe ndio usivuke sasa. Umeona? Kwa sababu huu ni mchezo. Huwezi jua itakalotokea ulingoni, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui raundi ya 4 uvuki, angalia raundi ya pili wewe ndio usivuke sasa. Umeona? Kwa kazi kwake. Kwa kama amefanya mazoezi yale ya namna gani kwamba kugusagusa sijui nini amerelax. Bwana, hii fight ngumu kweli kweli. Yaani kama ameshazoea kuwapiga watu ambao anachukulia simple tu, wakija huko anawapiga anavyotaka yeye, bwana, ngumi inahitaji akili. Umeona? Yaani ucheze vizuri ulingoni utumie nini? Akili. Kwa kama una akili ndio maana wanaokuja huku wale naweza kusema kwamba wanashtuliwa tu kwenye mechi. Bwana, una fight Kenya, afu mdau afanye mazoezi. Kwa kama alikuwa afanye mazoezi anakuja kuambiwa fight labda ina kama wiki mbili. Kwa aanze mazoezi ajiandae na mechi, afu bado tena kukata kilo, kwa inakuwa inampa wakati mgumu sana.
Kiushindani unaona kwamba we mwenyewe unafahamu, tumekuwa na wewe wote nyinyi tumekuwa pamoja kwa miaka yote hii. Game ilikuwa ni mara moja labda kwa miezi 6. Sasa kila mwezi kuna game 4. Kwa hiyo sisi tunaomba tu masponsors waje, serikali isaidie vijana wetu wapate furusi ya kutosha ili waweze kusaidia familia zao, sababu hii game ya boxing sio mchezo bwana. Hii game ya boxing ni hatari, we mwenyewe unafahamu. Kwa hiyo tunaomba tu serikali ikiwa inapeana watu wa wale comic mamilioni ya pesa, na boxers wenyewe tumeomba miaka nenda rudi wapate hata kama ni ka nusu milioni hawapewi. Si tunaomba basi serikali kama wanaweza kutoa pesa kwa wale, si watoe basi na kwa boxers, the real boxers. Watu wanaumia. Wewe umeona kama jana yule footballer kule Kisumu yule mwingine analia ambao wamecremate yule Alan Thigo kwa sababu anakufa na umaskini, na wao wanatetea nchi na bendera juu. Kwa hiyo hatutaki sisi wao vijana wetu ambao wako nyuma watumike kama vile sisi tulitumika wakati ule. Tunataka saizi waweze kufanya vile inawezekana, wasitumie jina ya boxing kwa biashara zao.
Haya, tusalie pale katika ndondi na baadhi ya mabondia ambao hasa wanaangaziwa zaidi humu nchini ni Elizabeth